Katika maisha bwana, unakuta mtu anakata kucha, anatoa kucha zake za mkono, za mguu, afu akishazitoa akajiona akajisafisha, anakwenda anazichimbia chini. Mwingine anachukua tu anatupa tu ovyo, mwingine anachukua anapeleka jalalani kucha zake anazitupa tu kwenye mapori, mwingine anazitupa tu kwenye mapori, mwingine anaziacha tu from nowhere tu sehemu ambazo hata hazieleweki. Unajua dunia hii tuliokuwa nayo kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa nyama ambao ndio huo uliokuwa nao wewe, unatazama, unaona, unaongea na mtu, mnashikana, mnacheka, mnafurahi, mnashirikiana katika jambo fulani na jambo fulani. Huo ni ulimwengu wa nini? Wa nyama. Lakini kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unafanya kazi sana, una nguvu sana kushinda ulimwengu wa nyama. Ulimwengu wa roho una miujiza mingi mbalimbali. Na hata ukisikia mtu anapata nuksi, anakuwa na mitihani, anakuwa na nuksi, basi ujue ulimwengu wa roho ndio umetumika sana katika kumharibia mtu, katika kumfanya mtu ili awe na nuksi katika maisha yake. Sasa wewe unakata kucha. Kucha ni miongoni mwa mwili wako. Ukizikata kucha unazipelekaga wapi? Au unatupa tu? Watu wanakanyaga tu kucha zako. Kumbuka ule ni mwili wako. Kumbuka huo ni mwili wako. Hiyo ni athari iliyotoka katika nyama zako. Leo mchawi akichukua, leo mtu mbaya akichukua kucha zako, tayari ndugu yangu ushaumia. Sasa leo mimi nataka nitoe darasa hapa dogo tu, lakini lina nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Ili darasa litakufanya wewe uwe na bahati, uwe na bahati. Umeona? Utakuwa na bahati. Unaweza ukakutwa unaitwa bwana, kama wewe ni fundi ujenzi utaitwa na wenzako. Bwana fulani njoo tujenge huku, kuna tenda imetokea, utakwenda unajenga. Kama wewe ni fundi umeme utajikuta unaitwa bwana njoo tupigie wiring. Kama wewe ni fundi tairizi utaitwa bwana njoo. Kama wewe ni fundi sijui fundi gani tuseme, mafundi wapo wengi nadhani. Kwa hiyo utajikuta unaitwa. Au si katika ufundi tu, katika kipaji chako chochote ambacho ulichokuwa nacho wewe unachokitegemea, basi utajikuta unaitwa. Lengo la madhumuni upate pesa. Naamini kila mtu anaitafuta pesa. Na hapa mbele yenu kuna shilingi 10,000 ya Kitanzania. Na hivi mnavyoviona ni kucha hizi. Natoa mfano uliokuwa dhahiri, hii ni kucha zangu. Sasa nataka wewe upate tenda za kupewa pesa. Yaani mara umeitwa hapa, umekwenda umepata hela. Umeenda umeitwa hapo, umekwenda. Sasa siku utakaofika wewe kutoa kucha zako, chukua kucha zako ziweke katika nini? Noti. Tafuta noti kubwa. Kama uko Kenya basi tafuta noti kubwa ya Kenya. Kama uko Marekani tafuta noti kubwa ya Marekani. Kama ulikuwa China tafuta noti kubwa ya China. Kama ulikuwa Zambia, Zimbabwe, ulikuwa wapi, basi tafuta noti ambayo ya nchi hiyo iliyokuwa kubwa. Kisha toa kucha zako, weka hapa. Ukishaweka hapa, si unataka kupata bahati kuitwa, njoo bwana tufanye hiki ili mradi upate pesa. Njoo bwana tushirikiane na hiki, basi utajikuta unaitwa na marafiki zako au na mafundi wenzio au na wafanyakazi wenzako, utajikuta unaitwa, unakwenda unafanya kazi na unapata pesa. Yaani hii ni mvuto wa kukuletea pesa wewe katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo pesa ukifanya hivi utakuwa na nguvu katika ulimwengu wa kiroho, ila pesa utapata katika ulimwengu wa nyama ambao ni dhahiri. Sasa utaitwa na marafiki zako, utaitwa na mafundi wenzako. Sasa chukua kucha zako kisha weka katika hii shilingi 10,000. Baada ya kuweka hapa kama hivi nilivyofanya mimi, alafu unafunika kama hivi, sawa? Unakunja. Ukishakunja chukua kitabu cha Mungu. Kama we ni Mkristo chukua Biblia. Kama we ni Muislamu chukua msahafu. Kama wewe una dini basi tafuta kitabu chochote tu kilichokuwa salama. Kama mimi ni Muislamu nafungua Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nimefungua Qur'ani ya Mwenyezi Mungu hii. Hii Qur'ani ni rehma kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo mimi Sharifu Teacher nimechukua Qur'ani hiyo, nimefungua msahafu wangu mwenyewe uko ndani, huwa nasomaga somaga. Naomba msinifikirie vibaya, sio kwamba nachezea msahafu wa Mwenyezi Mungu, nachezea Qur'ani ya Mungu. Hii nataka rehma, hiki ni kivuli changu, hii ni athari yangu ya mwili mwenyewe nachukua. Nimeiweka katika noti ya Kitanzania 10,000 naweka katika msahafu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa naweka katika kitabu cha Mungu. Nikishaweka hapa nasema Mwenyezi Mungu, ninaomba kwa rehema ya Qur'ani yako tukufu, nimetunza kiwiliwili changu, nimetunza athari yangu ya mwili na noti hii ya Kitanzania. Naomba Mwenyezi Mungu nifungulie riziki ndani ya Tanzania, nifungulie riziki ndani ya ulimwengu huu, niwe na rehema, niwe na baraka, nipate riziki katika shughuli zangu na katika harakati zangu, na niwe na rehema kama kitabu hichi kilivyokuwa na rehema, na niwe na nguvu katika harakati zangu za riziki kama maneno yako haya yalivyokuwa na nguvu. Kisha unatia nia kama hiyo, ukimaliza unafunika huu msahafu, hichi kitabu cha Mungu, tafuta sehemu kihifadhi, kikae hapo muda wa siku 40. Kikae muda wa siku 40 tu kimekaa, alafu angalia, haki ya Mungu, angalia we mwenyewe miujiza itakayotokea. Utaitwa na marafiki zako, utaitwa na mashikaji zako, utaitwa na ndugu zako, utaitwa na majirani zako katika sehemu ya kazi, na utapata riziki. Siku 40 ikifika, chukua hichi kivuli kitoe. Ukishakitoa, nenda kakifukie sehemu ambayo iliyokuwa salama. Sio unatupa tupa tu kila sehemu. Nenda kaweke kivuli chako sehemu iliyokuwa salama. Nenda kahifadhi sehemu iliyokuwa salama. Hii ni tiba ya mvuto, mvuto wa kupata riziki kwa marafiki zako, kwa watu, kwa nini unapata rehema. Sio unachukua tu wewe kucha zako za mwili na nini unatupa tu ovyo. Katika ulimwengu wa kiroho, watu wakichukua kucha zako wanakwenda kukutia nuksi na mitihani, utahangaika dunia hii, utamaliza waganga wote. Mimi Sharifu Teacher napatikana Kitonga, Dar es Salaam, kwa namba zangu za simu 0742 2345 54. Karibuni wote.